Wasedendo Nyasaye
Tumepata kumsifu Mwenyezi Mungu na alikuwa nasi hapa ndani.
kendo en kodwa kaeri. Wadende wende mang'eny.
Tumemsifu na kwa maneno mengi,
Waparo ni nomako amaka lwetwa.
na tukifikiria ya kwamba alikuwa ametushikilia mkono, na akituachilia tunaweza tukaanguka, na akatuacha dunia inaweza ikatucheka,
Koweyowa wanyalo podho. Koweyowa piny nyalo nyierowa. Koweyowa wasikwa lawa majukwa.
na akituacha mahadui zetu watatufukuza na watupate.
Yesu pak ahinya.
Amen.
Agoyo ne Yesu erokamano.
Anamrudishia Mungu shukrani,
Nyasaye gwedh jodendo duto.
na Mungu akaweze kubariki wanasifa na ibada,
Wabiro timo neno kuom gik ma Yesu osetimonwa.
na tutaweza kufanya ushuhuda kwa yale ambayo Mungu ametutendea, na ametupatia maisha ya bure,
Osemiyowa ngima nono. Osetelonwa kogolowa e utewa mokelowa ka.
ametulinda kutoka kule kwa nyumba zetu mpaka hapa,
Bende nitie gik mosetimonwa e jumani.
na pia kuna yale ambaye ametutendea katika hii wiki, na anastahili tukampatie ukuu.
Koro owinjore mondo wamiye duong'. Koting'o nyinge malo,
Tunainua jina lake juu,
nikech pod wang'eyo ni pod wadwaro e nyim Nyasaye.
sababu tunajua bado tunamhitaji na hatuwezi tukiwa peke yetu.
Nikech ok wanyal kendwa. Yesu pak ahinya.
Amen.
Anyalo wacho ni an agone Yesu erokamano.
Amemrudishia Mungu shukrani
Nikech oseritowa wan bende odwa.
sababu amewalinda pamoja na familia yake, na amekuwa ni kwa upande wake, na amewatendea mambo mengi na hata hawezi akazihesabu.
Kendo osebedo jakorwa. Osetimonwa gik mang'eny ma ok wanyal kwano te. Yesu pak ahinya.
Amen.
Anyalo paro moro.
Anaweza akakumbuka ingine.
Chieng' moro nawuoyo gi Nyasaye ka wan Mamre kocha.
Kuna wakati alikuwa anamwongelesha Mungu kule Mamre,
Naore kuom ji ariyo.
na akawa ametumana kwa watu wawili.
Yesu pak ahinya.
Amen.
Koro nodwoka ng'ato achiel mokwongo.
Na alikuwa akamjibu kwa mtu mmoja, na wakati fulani aliporudi huko akamuuliza ya kwamba Bwana, ya kwamba nilikutuma ni kwa ajili ya watu wawili, na yule mwingine mbona haujaweza kumfikia?
Koro chieng' moro kane wadok, koro napenje ni Nyasaye, donge naori kuom ji ariyo? To ng'at machielo ne pok idhi ire nang'o? Yesu pak ahinya.
Amen.
Amiyo nying Yesu duong' nikech nyaka ng'at machielo no
Amen. Ni sababu na hata yule mwingine Mungu akawa ameenda kwake mpaka akajibu maombi jinsi ambavyo aliombwa.
Ruoth nodhi ire. Mi odwoko lamba kaka nakwayo Nyasaye no. Yesu pak ahinya.
Amen.
Kendo naneno Nyasaye ne koterowa Thursday God Nyango.
Na aliona Mungu akawapeleka siku ya Alhamisi kule mlimani,
Kane God Nyango, kane wadhi kuma nikowe jatich Nyasaye manonindo
walipoenda kumsindikiza mjakazi wa Mungu aliyelala.
Nikodemo piyo.
Amen.
Yesu pak ahinya.
Amen.
Nyasaye noterowa
Mungu akawa amewapeleka pale mpaka akawaregesha na neema zake.
mi noduogowa kod ng'uono. Agone Yesu erokamano. Nikech naneno ka Nyasaye tonyowa got moro nitie kanyo malich ahinya.
Anamrudishia Mungu shukrani sababu Mungu aliweza kuwavukisha katika kule mlimani
To eka Nyasaye noterowa moduogowa.
na akawa amewapeleka akawaregesha.
Jomoko osewuok kata dhi kama chiegni to ok giduogi.
Wengine wanaenda na hata karibu na hawarudi,
To wan Nyasaye noterowa moduogowa.
na wao Mungu aliwapeleka akawaregesha.
Mano bende agone Yesu erokamano.
Na hiyo pia anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyasaye mondo oyud duong'.
Mungu aweze kupata ukuu.
Osetimona gik mang'eny jowadwa mok dawach te.
Amefanya mambo mengi ya kwamba aweze akasema zote,
Kendo Nyasaye gwedh janeno moro e nying Yesu Kristo.
na Mungu akaweze kubariki yule aliye na ushuhuda mwingine.
Amen.
Amen.
Bas Ruoth opaki.
Bwana sifiwe.
Ruoth opaki kendo.
Bwana sifiwe tena.
An kachung' tagone Jehova Nyasaye erokamano.
Akisimama anamregeshea Mungu shukrani
Mosemiya ngima machopo odiochieng' ma kawuono.
mpaka akafika siku hii ya leo,
Nikech ne en tekona dok achopo odiochieng' ma kawuono.
sababu kama si nguvu yake hangefika hiyo.
To Ruoth Nyasaye osebedo jakora
Na Mungu amekuwa ni kwa upande wake na amefanya akafika siku ya leo, na anamrudishia shukrani.
kendo miyo achopo odiochieng'ni. Kendo amedo gone erokamano. Kendo aneno kachopo gi joga duto te e dier oda.
Amefika na watu wake wote hapa,
Nikech Nyasaye no Nyasaye mangima.
sababu Mungu ni Mungu wa uhai.
An achung' mondo agone Jehova Nyasaye erokamano
Amesimama ili ampigie Mungu shukrani kwa kumlinda kwa wiki moja uliopita.
kuom rita wik achiel mokalo. Ok aneno gino marach e jumani.
Hajaona mabaya katika hiyo wiki, na Mungu ameweza kwa neema kwake.
Nyasaye obedo jang'uonona. Kata obedo ni jasigu jasinani
Na hata kama adui ni mwenye bidii
kendo ok odwar kama ber nitie.
na hataki pale kuna mazuri,
Obiro kata gi yore mag tuo,
Kuja na hata kwa njia ya maradhi
Kata weche mag gongo wich.
na hata yale mambo ya kupiga vigonga vichwa,
Taneno ka Jehova Nyasaye okalo koda mago
na ameona Mungu amepita na yeye hayo, akafika siku ya leo.
machopo odiochieng'ni maber. Amedo gone Jehova Nyasaye erokamano nikech nakwaye sikul ma nyathina nyalo dhiye.
Anamrudishia shukrani Mungu sababu alimwomba shule ya mtoto wake, Mungu akawa amemjibu na akampatia shule,
Nyasaye ne oduoka kendo nyomiya sikul, kendo kama ne wa apply Nyasaye neno ka ne oduokowa
na palipo alipo omba aliribiwa,
momiyowa sikul.
akawapatia shule,
Koro gima kete mbelene,
na kile ambacho iko mbele yake
omiya pesa ma nyathi dhigo sikul.
ampatie pesa ambayo ataenda nayo,
Nikech kata ne wuon gi wacho ni sikul te waseyudo.
na hata kama babake alisema shule wamepata, na anaona kama njia zake zimezibika, na akamuuliza utafanya aje?
Taneno ka yore ne odinore. Penja ni adhi timo nang'o? Anyise ni ndalo podi wene Jehova Nyasaye madhi tiyo.
Akamwambia siku bado, achia Mwenyezi Mungu.
Anyise ni dwe mar 9 Ruoth dhi miyowa pesa ma nyaka nyathi dhi join.
Akamwambia mwezi wa 9 Mungu ataleta pesa na hata mtoto ataweza kuingia, ya kwamba kila jambo wekea Mwenyezi Mungu, sababu walipo kama si Mungu hawangefika, na ni kwa neema ya Mungu ambayo ametenda.
Weche duto wene Jehova Nyasaye. Nikech kama wachope ni de onge Jehova Nyasaye dok ochopo. To en mana ng'wono Jehova Nyasaye mosetimo. Taduogo apenje ni diere mane gisomo dong' Nyasaye mane miyowa pesa.
Na hata siku waliposoma Mungu ndio alikuwa anapeana, na katika hii shule ndio watashindwa.
To college ni ma tong' otamwa. Anyise ni nyathi dhi skul.
Akamwambia mtoto ataweza kuenda shule,
An yie ma an go be ang'e ni Nyasaye dhi kelo pesa kata ka odiochieng'no pok oromo.
ya kwamba imani aliyonayo Mungu ataleta pesa,
In ka yie nitie to bed abeda, lakini hata aseneno.
na yeye hako na imani ya kwamba itafanyika, ya kwamba ameanza kuomba Mwenyezi Mungu karo, na amemwambia atamlipia karo, ya kwamba Mungu atamfungulia njia na mtoto ataingia shule mwezi wa 9.
Ma asechako kwayo Jehova Nyasaye school fee sani. Kendo asenyise ni omiya school fee. Mang'e ni Jehova Nyasaye dhi yawona yo. Ma nyathi dhi join dwe mar 9 kaka nondik. Mano kende gima aketo ne Jehova Nyasaye.
Na hiyo ndio kitu amewekea Mwenyezi Mungu ili akaweze kumpatia karo, akaweze kumfungulia njia,
Ni mondo omiya fee. Oyawna yo manyalo yudogo pesa. Tang'e ni Jehova Nyasaye dhi miya.
na anajua Mungu atampatia.
Kendo kae mabiro duogo timo neno ni Jehova Nyasaye omiya.
Na hata hapa ndiye atakuja kushuhudia ya kwamba amepata, ya kwamba imani aliyonayo ni kwamba amepewa, sababu akikumbuka alikotoka na hao watoto wake, kama Mungu alimpatia pesa na hata kazi ya maana haikukuwa, na walisoma katika shule ya bweni, na Mungu akafanya wakamaliza watu watatu,
Nikech yie ma an go ang'e ni osemiya. Nikech kaparo kuma ne aye gi nyithinda godo. Ka Nyasaye ne miya pesa, to tich malong'o be nwaonge go. Kendo ne gisomo e boarding te. Sani Nyasaye nosemiyo gitieko ji adek. Ma be nonyiera ka nyathina mokwongo ne donjo e boarding.
na hata akachekwa wakati alikuwa anaingia katika shule ya bweni, na huyu anapeleka watoto bweni hataweza, na Mungu akaweza kumpatia.
To mama ni temo boarding bodhi nyalo. To Ruoth nomiya. Sama ne giwuoyo kata ne gikia ni Ruoth nosemiya siling 50,000.
Wakati waliongea hawakujua Mungu amempatia fedha,
Kata jaoda mane ok ong'e ni nakano pesano.
na hata mzee wake hakujua ya kwamba ako na fedha.
Ka nyathi noluongo Otieno yo, to penja ni wadhi timo nang'o?
Wakati alipoitwa kule shule ya upili, na akauliza ya kwamba watafanya jinsi gani, na akasema Mungu akaweza kunipatia pesa.
Tapenje ni an Ruoth nosemiya pesa chon. Kane aloro bura Ruoth nomiya siling 50,000.
Wakati alifunga chama alipewa shilingi 4,000, na wakati huo haikukuwa ngumu kama wakati huu, na akamwaibisha maadui shetani,
To diereno bende fee ok ne tek kaka sani. Nakuodo jasigu Satan. Ma joma noneno ka nyathi odhi skul ne wigi okuot.
na walioona mtoto akienda shule wakahaibika, wakajiuliza ya kwamba mama ametoa pesa wapi, ya kwamba alitumanikia kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ngumu mbele yake.
Ma gipenjo ni mama ni to ogolo pesa kanye? To bedo ni geno kuom Jehova Nyasaye. Onge gino matek e mbelene. Ma kata nowadwa chieng' moro penja.
Na hata ndugu yake akamuuliza siku moja ya kwamba mtoto wetu unashinda ukifanya aje,
E dong' nyathiwa in titimoga nang'o? Nikech asetieko puonjo nyithindo adek to kata siling 5 ma ng'ato osemiya onge.
ya kwamba nimefundisha watoto lakini hakuna hata hela, na hata aliye deni hakuna.
To deni be mabet ni sikul onge. No Nyasaye yawona yo ma kata nyathina ok riembne sikul fee.
Na Mungu anamfungulia njia kila wakati.
Emomiyo nang'ise ni ma gima yot.
Ndiposa akasema hii ni kitu rahisi.
Kama kanyo wakalo dong' nyocha en e sikul to angal be nie college.
Na hata hawa si walikuwa shule na wakapita,
Donge nwatimo college to en be ne en e secondary.
na walikuwa wanasoma, yule pia akiwa anasoma.
Ruoth nokalo kodwa ka te.
Mungu akaweza kupita na wao, akamwambia usiogope, ya kwamba jaribu jinsi ambavyo unatafuta pesa.
Momiyo bedo maluor. Ni tem ane ni kaka imanyo pesa in ing'e manyo pesa. Anyise ni Ruoth dhi miyowa pesa mbele ka.
Akamwambia Mungu ataleta pesa, wewe pia zidi kufanya bidii.
In be ti atiya matek, many yor pesa. Emomiyo agone Jehova Nyasaye erokamano.
Ndiposa anampigia Mungu shukrani ya kwamba ni Mungu wa ukweli na anaipisha mahadui.
Ni Nyasachwa ni en jaadiera. Kendo kuodo wi jasigu. Agone Jehova Nyasaye erokamano.
Anamrudishia Mungu shukrani ya kwamba watoto walipoenda katika shule kuu,
Nikech kane nyithinda ariyo koda gidhi e university. Kendo wuona maduong' nonyisa ni mama kalo takalo to weri aweya koda.
na kijana wake akamwambia amepita, lakini achana na mimi.
Kata college nodagi ni ok odhi.
Na hata shule nyingine alisema afiki, na wa pili akasema ya kwamba ataenda,
Mar ariyo ni to noyie modhi e college. Kendo agone Nyasaye erokamano ni sani onyalo yudo gire momako go lwete.
ya Kwamba anamshukuru sababu anaweza pata kitu,
Kata tich olal lakini sama oyudo moluonge to timo.
na hata kama kazi haiko akiitwa anafanya, ya kwamba Mungu amempatia kitu ambacho anaweza akakula nayo, na yeye ndiye amemweka mbele yake amfungulie njia, na atasoma na atafika na huko mbele.
Agone Nyasaye nikech en gi gino monyalo chiemo go e bwo piny ka. Kendo mae akete mbele ne ni en mondo odhi oyawna yo. Manyaka kuma onyalo some mochope. Agone Jehova Nyasaye erokamano.
Anampigia Mungu shukrani,
Koro akwau jowetena ube konya koda lamo.
anawaomba umsaidie katika maombi, sababu anajua Mungu ataleta karo, sababu na hata sahii hana hata shilingi, na anajua Mungu atapeana, na hiyo ndiyo ushuhuda aliyonayo.
Nikech ayie ni Ruoth dhi miya school fee. Nikech sani to aonge go kata siling. Tang'e ni Ruoth dhi miya. Mano e gima geno maduong' maketo. An pok Ruoth nokuodo wiya nyaka nene.
Na ye Mungu hajawahi muhaibisha,
Nikech an be pok nakuo atame.
sababu hata yeye hajawahi mkataza.
Mane mono mondo agone Jehova Nyasaye erokamano.
Hiyo ndiposa akasimama kumrudishia shukrani kwa kutenda kile ambacho alimuomba, na yeye pia ameweka mbele yake kila jambo, na Mungu akaweza kuwabariki na hayo.
Kuom timona gima nakwaye. Kendo ang'e ni ma pod akete mbele ne odhi loyona. Nyasachwa mondo ogwedhu koda mago.
Amen.
Amen.
I hope atufungie mtu mwingine. Amen. Amen.
Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Opak Yesu kendo.
Bwana sifiwe tena.
Abiro chung' mondo agone Nyasaye erokamano.
Na yeye amesimama kumrudishia Mungu shukrani.
En Nyasaye manyalo gik moko duto.
Ni Mungu ambaye anaweza kila jambo,
Kendo en Nyasaye ma jang'uono seche duto.
na ni Mungu mwenye neema kila wakati.
Agone erokamano kuom ng'uono mosetimona kocha.
Anamrudishia shukrani kwa neema ambaye amemtendea.
Friday ne wantie kanisa ka gotieno.
Siku ya Ijumaa walikuwa hapa usiku,
Kendo ne wan e kesha otieno te.
na walikuwa katika kesha kwa usiku yote.
Ne ok wayweyo kendo ne ok wanindo.
Hawakuweza kupumzika na hata kulala.
Koromo saa 11 gi dakika 15.